Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mimi naheshimu wafanyabiashara wenzangu wa chakula wote. Na kila wanasema kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake. Kwa mfano kama zile tuzo za juzi za Dina ambazo mimi pia nimeibuka kidedea. Kama amesema hapa sasa hivi kwamba hata yeye ameshinda mwaka juzi, watu hakuna mtu wa maneno aliyotokea, tulishukuru. Mwaka jana akashinda dada mwingine tukashukuru, hakuna maneno. Mwaka huu wai mimi nishinde yeye apaniki? Yaani kwa nini mimi nimeshinda yeye amepaniki? Yeye. Lakini mwaka juzi alishinda, hamna mtu aliongea, au kwa sababu mimi ni Shishi. Basi na mimi nataka nimwambie asifanye vitu vya namna hiyo, kwa sababu hizi tuzo zinaandaliwa na watu wenye hekima na busara na wanaojua kuchuja, kuangalia huyu mtu mwaka 2023 2024 amefanya nini na amewekeza kiasi gani katika nchi yake. Hilo la kwanza. La pili, ukubali kushindwa na uwashangilie wengine walioshinda. Huo ndio ustaarabu na uungwana. Sijui tunaelewana. Kingine, mbona Garabi juzi mwaka anashinda mara alishashinda pale kwa Dina, lakini alionyesha uungwana, ameshinda MC mwingine na wakakumbatiana na wakapostiana kabisa kwamba tunashukuru kwa ushindi, mwaka huu sio wa kwangu, tujaribu mwaka mwingine.
Ndio.
Kwa nini sisi kwa wanawake tuna chuki kama sio roho mbaya?
Yeah.
Wanawake tuna roho mbaya. Na huu niseme ukweli, mimi sipendi kujificha kwenye engo ya mtu. Mimi najitokeza mwenyewe. Nasema kwamba dada yangu akiacha jiras atafanikiwa.
Akiacha?
Akiacha jiras atafanikiwa.
Akiacha chuki
Akiacha chuki, akisema tushirikiane, mbona tutaenda vizuri. Hizi riziki anapanga Mwenyezi Mungu, hatupangi sisi. Si unanielewa? Kwa hiyo yeye anatuma watu alafu anajificha. Asionekane kama mtu mbaya. Huyo mtu mbaya sana. Alafu mimi najua, si tunaona comment, si watu wanatuma vitu.
Unajuaje kama yeye ndo
Hadi unajua kinachotokea ni kwamba hii yote ameitengeneza yeye kwamba hajakubali. Hadi kwenye magrupu yake ya WhatsApp anatuma picha. Nataka tuzo yangu, tuzo yangu ilikuwa ya kwangu. Hadi kwenye Instagram si vitu vinaonekana. Ana comment kwamba ni hajaridhika. Kitendo kibaya kilichoniumiza na nimejisikia vibaya. Mimi sijaanza kupata tuzo leo. Nimeanza kupata tuzo, Wasafi alinipa tuzo.
Yeah, Superwoman.
Kama mnakumbuka Superwoman, nimepewa tuzo.
Yes, Mlimani City.
Nimepewa tuzo na Malkia wa Nguvu, nimepewa tuzo ya Serengeti Bites mara mbili mfululizo. Nimepewa tuzo na makampuni makubwa. Mimi ni big influencer kwenye hii nchi. Kwa hiyo ninaheshimika. Naomba niendelee.
Lakini Shishi, kama umemsikiliza Eshe vizuri, amesema yeye wewe una roho nzuri.
Nimemsikiliza. Anasema mimi nina roho nzuri always, na nalijua.
Yeye kwa mujibu wake amesema hivi, Shishi una roho nzuri. Yeye kwa mtazamo wake kuna watu ambao wamekuzunguka ambao hao ndio wanakujaza maneno.
Kinachoonyesha sasa, kinawezekanaje mpaka unaenda kwenye comment kwenye page ya Dada Dina pale, unaenda una watu wana comment vibaya. Yaani unajua namna hiyo, unajua Dada Dina anawamotivate wafanyabiashara. Ndio lengo la kuweka hizi tuzo, kwamba aone mwaka huu amefanya vizuri au amekosea. Lakini sasa unapoenda kuanza kukosoa tuzo za watu na kusema tuzo hizi za mchongo na kusema tuzo hizi sijui nimenunua. Sasa jiuliza, hizi tuzo ninazopewa nanunua? Au yeye mwaka juzi alivyopewa alinunua? Hili swali anijibu. Alinunua hii tuzo mwaka juzi aliopewa?
Sasa kwa sababu amesema atazungumza na mume wake, halafu tutakuja tuzungumze naye.
Sio vizuri. Ngoja tu nimwambie, kwa kumjenga kwa kibiashara, sisi wa biashara tuna leo na kesho. Wakikuona na maneno maneno namna hiyo watakaa mbali na wewe. Kwa sababu sisi wa biashara ni kama community. Tunatakiwa tukubali kila mmoja awe na, yani tuongee. Una bwana fulani, mimi leo sina, sebendi zangu zimepungua na shughuli, chukua hii kafanye. Lakini sio furahia kuona mwenzio anaanguka. Huyu dada anafurahia kuniona mimi naanguka.
Shilole, mambo vipi?
Nasema ukweli.
Poa, mambo.
Safi. Sasa Shilole, tuko na Eshe Buheti na Imani jana kasikia interview yako na yuko hapa kwa ajili kujibu hizi tuhuma. Na hatua ambayo amefikia sio nzuri ya kusema kwamba msije mkazikana. Na kitu ambacho nyinyi wote ni watu ambao mko kwenye biashara tasnia moja na vitu kama hivyo. Tatizo hasa na kiini hasa Shilole ni nini mpaka ifikie hatua hii?
Mi nadhani busara ingetumika sana, kwa sababu huyo dada anajua anachokifanya, yaani anakijua anachokifanya. Kwa hiyo asiwafanye Watanzania wapumbavu.
Kipi?
Anakijua anachokifanya, alafu anakaa kwenye, anaificha, anatupa mabomu ili aonekane yeye ni anaonewa.
Kipi?
Iko hivi, Mimi nisipozikana naye haijalishi kwa sababu sio ndugu yangu, yeye ni mtu wa Burundi, sio Mtanzania, mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo siwezi kubishana na mtu ambaye sio wa nchi yangu, cha kwanza.
Ah.
Kwa hiyo tusipozikana haijalishi, mimi ni Mnyamwezi wa Tabora, yeye ni mtu wa Burundi. La kwanza.
Imekuwa nchi jamani.
La pili, sitaki maneno na mtu, na shukuru Mungu amepata interview. Nisingeongea mimi angepata wapi interview? Kuna mambo mengine inabidi tuheshimiane. Yeye aende akamwambia haya mambo, angeenda kwa Dina Marious sasa kwa hekima na busara. Dina, imekuwaje tuzo labda ilikuwa kwa anavyoishi yeye. Alafu kingine unajua, nimwambie dada yangu kwamba
We.
Kasema kwanza hapo kwenye
asizani kwenye
Tunalingana umri bwana.
kasema hapo kwenye dada hapo usijikuze kwa sababu wewe ni mtu mzima.
nisikilize. Sawa. Sawa, mwambie mimi bibi yake nasemaje? Mimi hapa bibi yake nasemaje? Asije akadhani kwamba anajidanganya kwenye nafsi yake kwamba labda yeye ana lolote analoliweza, au akadhani kwamba yeye anaweza sana. Yeye abaki kuwa mpishi, hatujakataa. Sisi tumekubali, au kwa shida gani jamani?
Basi.
Hamna shida.
Tumekubali yeye awe mpishi, hamna shida. Lakini kwa nini mimi nachojiuliza tu, ya Rabi, nafsi yangu, huyu dada kwa nini ananikaliaga mimi kooni? Kwa nini sio watu wengine ya Irahi? Kwani wapishi iko peke yangu kwenye nchi?
Anasema
Sasa
Lakini kwa nini ananikalia mimi tu kooni?
Muulize wapi ambapo nilimtaja
Alafu ukiangalia,
aliyetaja jina
yeye jina.
naomba mnisikilize nimalize conclusion. Alafu ukiangalia tuzo hata yeye alipata, mbona hana shukurani? Tuzo na video ipo, naweza kukutumia. Alipewa tuzo mwaka jana 2022-23 amepewa, awe na shukurani. Atakuwa na siku nyingine waandazi wa tuzo watamnyima kwa sababu ana maneno.
Na siwezi kukubali kuingizwa.
Naomba nimalize. Mimi sio Mswahili, mimi nimekuja Dar es Salaam kufanya biashara, na tuzo hii naomba nimwambie anisikilize, sio ya mpishi bora. Tuzo hii ni ya mfanyabiashara bora wa chakula.
Shida ni kwamba kura zinasemaje?
Mmenielewa?
Kwamba kura umenunua.
No, akasome.
Kwanza unataka wewe bibi, ngoja tusibishane.
Yani kabla ya yote no Dida, asihame topiki.
Hebu tuapigiwe Dina nani Dida?
Yeah.
Asihame topiki.
Apigiwe Dina Marious, si ndio mwandazi?
Nakumbuka mtu wa mwisho amenipigia simu ni Dina Marious, akaniambia natakiwa kurekodiwa, sijui nikiwa jikoni, sijui nafanya nini.
Okay.
Nikamwambia kupitia hizi tuzo mnaonaje mkaniweka sawa mimi na Shilole? Mimi sipendi ugomvi wetu, lillahi ya Mwenyezi Mungu, muiteni Dina kwenye hii simu mumuulize hiyo kauli. Nilimwambia sikumwambia? Jibu alilonijibu aliniambia sio kazi yake hiyo, tuamue sisi wawili. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye sipendi kuongea, nikija kuongea nitaonekana mbaya.
Ni kweli kwamba
Mwenyewe na maisha yangu.
Eshe, hii tuzo pia wewe ndio ulikuwa mshindi mwaka jana?
Mwaka jana mimi sijashinda, alishinda Malkia wa Mwanza.
Wewe ulishinda mwaka gani?
Mwaka juzi. Na kabla alikuwa ameshinda yeye.
Mwaka juzi wewe ndio ulikuwa mshindi. Okay. Kwa hiyo mwaka juzi ulishinda wewe, mwaka jana akashinda Malkia kutoka Mwanza, na mwaka huu amekuwa Shilole.
Yes.
Kuna shida yoyote hii tuzo akiishinda Shilole?
Shida sio mimi Oscar, ya Rabbil Alamina.
Ndio.
Hebu nikwambie, preview zile video wakati tuko kwenye holi alipotangazwa mshindi, nilipiga makofi au nilisonya au niliangalia pembeni? Jamani, si makamera yalikuwepo pale Sio shida, mnashindwa kuelewa.
Kabisa yani.
Shida ni watu wa comment waliokuja pale. Jamani, hebu niacheni basi. Naomba mniache Oscar.
Alipokeaje ushindi wa Shishi? Labda angetusaidia.
Lakini
Naomba mniache, naomba tu mniache kakangu. Mimi nakuheshimu, naomba mniache.
Yeye alipokeaje ushindi?
Mlichokisikia, mlichokiona, kichukulieni kama kilivyo, hakitobadilisha.
Eshe mimi na kuheshimu pia na naheshimu mtazamo wako, na umeniambia ukizungumza na mumeo akikupa ridhaa unaweza ukaja ukatupa nafasi ya kuzungumza na wewe kwa kirefu zaidi, sio?
Yes, mimi ni mke wa mtu, naheshimu sana maamuzi ya mume wangu.
Okay, lakini kama mwaka juzi wewe ndio ulikuwa mshindi, mwaka jana mshindi kutoka Mwanza.
Oscar, bado unaendelea kunihoji, bado siruhusiwi kuongea na wewe kwa sababu mimi ni mke wa mtu, sijapata ridhaa. Yaani natamani tuongee vitu vingi sana sana sana. Oscar, mimi nina ushahidi wa message nimetumiwa pale pale nikiwa kwenye holi, na mta preview tarehe na saa, na ni mtu wao wa karibu. Mimi message ninazo sijafuta. Sema siwezi kumtaja jina, lakini kama nikijaliwa kuonana na wewe nitakuonyesha hizo message.
Ndio. Mimi Eshe nitakutafuta dada yangu.
Tena.
Mimi nataka unifuate wewe ofisini kwangu, nitakuonyesha kaka yangu.
Mimi niko tayari.
Mimi niulize huyo Alikiba mwaka juzi mimi kabla mimi sijashinda.
Mume wako atakuwa ameruhusu huko unaita watu wanaume. Atakuwa ameruhusiwa.
Ngoja, kabla mimi sijashinda, alishindaga yeye.
Ndio.
Nilishasema kwamba amenunua tuzo.
Hujawahi kusikika umesema hivyo.
Kwa nini aseme sasa kama nimesema?
Asijibu analo, ndio maana nikasema huyo binti hana roho mbaya, watu waliomzunguka ndio wanamharibu.
Ndio.